Yes, mambo vipi mwana Kiraka Online TV? Mimi nikwambia asante sana kwa kuchagua Kiraka Online TV na kuifuatilia kwa uzuri sana. Umehakikisha kwamba umesubscribe, lakini vile vile umebonyeza alama ya kengele ili kwa ajili ya taarifa zaidi, na inakuletea notification kwa ajili ya taarifa zaidi kwenye Kiraka Online TV. Bwana, tunasema kwamba mkiwa na urafiki na mtu zaidi anaweza akawa zaidi ya ndugu ama akachukua nafasi ya undugu. Lakini pia je, uliwahi wachunguza marafiki ambao wamekuzunguka? Uliwahi jua tabia zao? Uliwahi jua mienendo yao? Uliwahi jua kwamba wao wanakufikiria ama wanakuwaza vipi? Rafiki ni nani kwako? Wewe unamchukuliaje rafiki? Rafiki yako yeye anakuchukulia vipi? Mkikutana mnapiga story gani? Mnasaidiana kwenye shida na raha? Ama mkikutana pia ni kwenye raha tu, hakuna kwenye shida? Unamkumbuka Victor James Osimhen ambaye pia ni mchezaji wa taifa la Nigeria, lakini pia amekwisha kucheza baadhi ya vilabu ikiwemo pia Napoli. Kwa hivi sasa anakipiga kule Uturuki kwenye klabu inaitwa Galatasaray ambayo inapatikana pale Istanbul. Sawa eh? Bwana, kuna kisa kimoja kinamhusu huyu bwana ambaye pia ana miaka 26. Sasa kuna kisa kimoja kinamhusu yeye pamoja na rafiki yake wa utotoni. Kuna yule rafiki ambaye pia umekuwa naye tangu utotoni. Yaani tukisema utotoni, yani kuanzia mkiwa wadogo mpaka mnafikia ukubwani. Bwana, yeye aliweza kuzungumza kuhusiana pia na rafiki yake wa zamani wa utotoni. Unawakumbuka marafiki zako wa utotoni? Mpaka sasa hivi wewe una urafiki nao na marafiki zako wa utotoni? Rafiki ni nani? Ulijiuliza hili swali. Sasa Osimhen bwana anasema kwamba, na nukuu maneno yake, anasema kwamba nilikuwa namtumiaga sana pesa rafiki yangu wa utotoni ili nimsaidie. Anasema kwamba sasa siku moja alinitafuta akaniambia anataka kuanzisha biashara na anahitaji msaada wa kifedha. Sawa eh? Lakini pia anasema kwamba nilimtumia kiasi kinachohitajika ambaye pia ni euro 5,000 sawa na shilingi milioni 13.2 kwa hela za madafu, hela za kibongo bongo. Anasema kwamba alikasirika na kuniambia, yani sasa rafiki yake alikasirika, rafiki yake Osimhen alikasirika na kumwambia kwamba mimi bwana nasoma kwenye mitandao ya kijamii kwamba unapata zaidi ya euro milioni 1 kwa wiki. Ni kwamba kwa mujibu wa Osimhen anasema kwamba nilipaswa kumtumia euro 50,000, yani mwanae yule sasa ndio alitaka apewe shilingi milioni 132 hivi za kibongo bongo. Sawa eh? Sasa baada ya kauli ya rafiki yake Osimhen alitamani kurudisha ule muamala baada ya kauli ya mwanawe huyo. Sawa eh? Sasa akasema kwamba bwana, nilitaka kurudisha muamala huo, yani kuzirudisha zile fedha, lakini anasema kwamba sikuweza. Anasema kwamba kwa hiyo euro 5,000 ni ndogo huku Ulaya. Yaani unaweza kununua juzi ya viatu moja vyenye brandi huku Ulaya, sawa? Kwa maana hiyo viatu vyenye brandi, viatu ambao pia ni ghali zaidi, sawa? Lakini nchini Nigeria ni pesa nyingi, sawa? Unaweza kufanyia mambo mengi. Kwa hiyo euro 5,000 ambaye ni sawa na milioni 13 za Kitanzania. Anasema kwamba nakumbuka mimi hakuna mtu aliyenipa dola hata moja nilipokuwa Nigeria. Anasema kwamba nilifanya kazi usiku na mchana na kuuza maji mitaani ili tu nipate mafunzo, sawa eh? Kwamba Osimhen anatupeleka kwenye uhalisia wake wa maisha kwamba yeye bwana alivyokuaga mtaani alikuwa anauza maji. Kwa wale wauza maji ya Kandoro, wale ambao pia mnauza matunda, msikate tamaa. Osimhen hapa anatufundisha kwamba bwana yeye alikuwa anauza maji ili apate funzo. Sema kwamba watu wanapaswa kujifunza kuthamini zawadi au fadhila wanazopokea na wasiwe kama mtu huyo, sawa eh? Osimhen anatupa funzo hapa. Kuna jambo ambalo pia anatufunza. Na kama umeweza kusikiliza ama kusikia story ambayo inamuhusu Victor James Osimhen pamoja na rafiki yake ambaye pia amedemand hela nyingi sana, ama tunasema kwamba msaada aliodemand ni mkubwa sana, tofauti na Victor Osimhen kwamba yeye ametumiwa euro 5,000 ambaye ni sawa na milioni 13, lakini ana demand zaidi euro 50,000 ambaye ni sawa na milioni 132. Story hii inakupa funzo jinsi unavyowasaidia watu, lakini pia mapokeo ya wale watu kulingana na msaada uliowapa huko kwa namna gani. Wameupokeaje msaada wako, hasa marafiki zako wale ambao unawasaidia. Inawezekana pia kuna mwana mmoja ambaye pia unamsaidiaga, lakini kulingana na msaada uliompa hariziki nayo, ana demand zaidi. Kikubwa zaidi, story hii inakupa funzo kuhusiana pia na maisha, jinsi gani unavyowasaidia marafiki zako, sawa eh? Bwana, hii ni Kiraka Online TV eh? Big shout out sana kwako unaitufuatilia. Hakikisha kwamba umesubscribe, umecomment, umeshare, umelike na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya taarifa zaidi. Leo tumekuwa na kisa cha Osimhen pamoja na rafiki yake wa utotoni. Sasa rafiki yako wa utotoni yuko vipi kwako? Msaada ambao unampatia ama msaada ambao yeye anakupatia unaopokeaje? Hebu tujuze kwa upande wa comment.